Ruhusu madhaifu ya kucontrol, dunia utaiona mzigo, yatakuja mawazo ya kulia utayacha kushoto. Ona, jifunze kukanya moyo, mjini kuna vya watu, oh, vya watu kwenye dunia.
Umejuaje kwa niko hapa?
Kwanza mambo.
Poa.
Nimeona umepaki gari hapo nje.
Karibu. Nini kimekuleta huko?
Zainab kanileta hapo, tulikuwa tunachagua chagua viatu.
Okay. Mimi nilikuja kwa Habib hapo ofisini kwake ili nimletee advance, ila bahati mbaya sijamkuta. So ameniambia nimsubiri hapa, ndo niko msubiria.
Okay, kumbe ni ofisi zake ziko mazingira haya.
Yeah.
Ila mwambie akitoa picha zetu vibaya ahame huu mji.
Hiyo ni kazi yako mama, utamwambia wewe mwenyewe. Mimi uko simu?
Natania bana, ila mbona unaonekana kubadilika sana? Una simu ambazo sizielewi. Kama kuna kitu mpenzi niambie.
Wala hamna tatizo. Ila unajua safari ya ndoa kwa wanaume ni safari ndefu sana. Na nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa.
Unanitisha mpenzi, kwa nini unasema hivyo?
Usiogope baby, niamini mimi.
Nakuamini mume wangu mtarajiwa. Ila kama kuna kitu ambacho kinaenda tofauti usisite kuniambia baba, nipo kwa ajili yako.
Thanks baby. Asante kwa kujali.
Karibu.
Nafanya hivi ili kulinda ndoa yangu na sio kwamba napenda.
Acha maneno mengi bana. Ni kitu cha muda mchache sana unajua. Alafu unarudi zako nyumbani.
Baada ya kufanya utanipa simu yako, nitafute kila kitu na ufute namba yangu. Na uniahidi hutaka unitafute tena.
Na kwa pia namba yako nitafuta na hata njia nyumbani kwenu sitokanyaga kabisa.
Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Na sijakukosea chochote.
Shemeji, acha kutia ugumu kwenye hili swala. Alafu mimi sina roho ya imani kiasi hicho. Mwanamke mzuri kama wewe asemie kupata ni ngumu sana unajua. Bila kutumia hizi triki nitaisha kukuangalia tu. Acha kasirika. Njoo basi tabasamu kidogo. Ah, njoo hapa. Tutaka tuenjoy mimi na wewe leo. Leo mambo yetu, si ndio? Unakuwa kasirika nini jamani? Panda basi kitandani hivyo. Hapo yule mandevu unafanya naye vipi bwana?
Nini bana kustuana?
Umelala mpaka muda huu, umepika kweli?
Mwambie mke wako aje kupikia.
Nitakuja nikupige ngumi za uso wewe.
Wewe, afu mimi nitembeaje mjini?
Unajali uso wako?
Sana.
Okay.
Nimechoka, sijui hata saa ngapi sasa hivi. Nini bana?
Ndio nakusumbua kichwa. Anaitwa na?
Anaitwa Love.
Anaitwa Love.
Nini lakini? Na leo sipiki.
Umefikia?
Nakaribia kumaliza hapa. Naenda malizia ndio.
Ah, jitahidi sana.
Dhaifu ya kucontrol, dunia utaiona mzigo, Utakujawa mawazo ya kulia utayacha kushoto. Ona, jifunze kukanya moyo, mjini kuna vya watu, oh, vya watu kwenye dunia hakuna mkamilifu, oh, mkamilifu, oh, mkamilifu. Akakubali atawaliwe ili ailinde siri yake, aliyezani yupo mwenyewe, kumbe yuko mwenzake. Kijana naye kazidisha ukicheche, ila demu ni wa kwake, hataki kabisa shauliwe. Oh, deception. Ah.
Umenipunja kinoma shemu yake. Yaani mautundu yako yote sijayaona na najua.
Nipe simu.
Simu. Simu. Hapa.
Password.
Chuki 911. Folder limeandikwa chuki. Umeridhika? Eh? Mbona umefuta simu yangu?
Usi ulifanya mtoto wa mjini mshenzi mkubwa wewe. Kwanza sherehe yenyewe hata hamna kitu. Na nitakukomesha, labda mimi sio mimi.
Shem, sikia, kuna kitu kinaitwa Google Drive. Haya, wasalimie.
Umetokea wapi mke wangu?
Nimetoka mjini.
Mbona nasikia harufu ambayo sio ya kwako mke wangu?
Sio mara moja mimi nakukanya kuhusu haya wanawake. Alafu lao kuhangaika hangaika na wanawake hakufanyi kuwa wewe lijali.
Hivi hata wewe pia na haki zako timamu unawatetea wanawake?
Mimi naweza nikakutafutia wahuni. Tukamshika huyo jamaa, tukamfua, yani tukampiga haswa. Alafu baada ya hapo tukachukua simu yake, tukafuta kila kitu. Then mambo yakawa sawa.